I'lam, jua ndugu yangu katika imani, anna almu'mina sadiqa, hakika yule mu'mini ambaye ni wa kweli, haluhu ba'da ramadhana, hali yake baada ya mwezi wa Ramadhan, kahalihi athnaa Ramadhan, inatakiwa iwe ni kama hali yake ilivyokuwa ndani ya Ramadhan. Muumini wa kweli, Muislamu wa kweli, inatakiwa hali yake baada ya Ramadhani kukamilika iwe ni kama hali aliyokuwa nayo katika Ramadhani. Yajtahidu fil istimrari fi taa, ajitahidi katika kuendelea kufanya ibada, walmudawamati ala alkhairat, na kudumu katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, liannahu, kwa sababu ya muumini huyo, lam yakun ya'budu ramadhana, hakuwa akimwabudu Mola wa Ramadhan, ama alikuwa haabudu Ramadhan, bal kana ya'budu rabba Ramadhan, bali alikuwa akimwabudu Mola mlezi wa Ramadhan. Wa rabbu Ramadhan, na huyu Mola mlezi wa Ramadhan huwa rabbu shuhuri kulliha, ndiye Mola mlezi wa miezi yote iliyosalia kinyume na Ramadhan. Kama ulikuwa unamwabudu Mola mlezi wa Ramadhani, ndiyo huyo huyo Mola mlezi wa Ramadhani anapatikana kwenye miezi mingine, ndiye aliyeumba hiyo miezi mingine. Unatakiwa uendelee kufanya nini? Kufanya ibada. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka kwenye kitabu chake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka ikujie habari ya kifo. Muislamu na ibada hakuna kitenganishi. Labda mwanamke ikiwa yuko kwenye hedhi, yuko kwenye damu ya uzazi, sheria inambana, hatakiwi kusali na hatakiwi kufunga, ila ile funga ya faradhi. Wakati ule anafunga akatokewa na hedhi, anatakiwa baada ya kumalizika Ramadhan aje azilipe zile siku ambazo ndani yake alikuwa kwenye hedhi au damu ya uzazi. Lakini Muislamu kuacha ibada hakuna. Leo inasikitisha, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ana ndevu kama mbuzi au beberu, unalikuta maskani limekaa, unaliuliza vipi shekhe, hayya ala salah, tunaitwa tule tukaswali shekhe. Anakwambia shekhe, siko tahara shekhe, siko safi. Uko safi? Uko hedhini, uko kwenye damu ya uzazi, wataka kutushangaza. Mtoto wa kiume unaambiwa sala, unasema hauko safi, hauko tahara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anatuambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka kifo kikujie. Ndivyo anatakiwa awe Muislamu. Kaangalia Suratul Hijri aya nambari 99. Walmudawamatu ala al-amali salih, na jambo la kudumu la kufanya amali njema, min ahabbi al-a'mali ila Allah, ni miongoni mwa amali njema zinazopendeza mbele ya Allah jalla fi ula. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ahabbu al-a'mali ila Allah, amali inayopendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, adwamuha wa in qalla, ni ile ambayo Muislamu ataidumisha, ataifanya kila siku hata kwa uchache. Ndani ya Ramadhani alikuwa ukiswali salatu tarawih, alaysa kadhalik? Rakaa 8 alafu unamaliza 3, jumla zinakuwa ngapi? 11, alaysa kadhalik? Sasa kama mathalan Ramadhani alikuwa hii inakupeleka puta, ni kwa sababu ya Ramadhani ndio ikakufanya wewe uvumilie, basi angalau uwe unaswali ile witri baada salati al-isha, ukimaliza swali ile rakaa moja tu ambayo ni witri. Inna Allaha witrun yuhibbu, Alwitra, ukiswali hiyo rakaa moja, subhana almalik alqudus, unahesabika usiku mzima umesimama qiyamul layl. Rakaa hii moja baada salati al-isha, swali ile witri yako moja, wahesabika usiku mzima umeswali qiyamul layl. Dumu na hilo jambo. Lakini leo maal asafi shadidi, hakuna kitu kama hicho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali inayopendeza zaidi kwa Allah ni ile ambayo itakuwa mwanadamu anadumu nayo hata kama anaifanya kwa uchache. Rawahu al-Bukhari, imepokewa hadithi na al-Bukhari kwa nambari 6464, Muslim kaipokea kwa nambari 783. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3174.